Faalaina an nastakbila Ramadhana bilfarahi walibtisam. Mimi na wewe tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kupitia furaha na kwa kupitia kutabasamu. Hii ndiyo hali halisi ambayo kwamba mimi na wewe tunatakiwa tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuwe na furaha na tuwe na tabasamu katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wakad kana salafuna salihu, na hakika walikuwa watu wetu wema waliotutangulia, mina sahabati wattabi'in, kutokamana na masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba, yafarahuna biqudumi shahri Ramadhana, wanafurahi kwa kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kaifa la nafrahu bi Ramadhana, vipi mimi na wewe tusifurahie kwa kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan? Wa abwabu ljannati futihat, na milango ya pepo hali ya kuwa imefunguliwa. Wa abwabu nirani ghuliqat, na vile vile milango ya moto imefungwa. Vipi mimi na wewe tusiwe na furaha hiyo, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamua kuifungua milango yake ya pepo na vile vile ameamua kuifunga milango ya moto. Lengo Allah Jalla fi ula ananionyesha mimi na wewe ni jinsi gani huu mwezi mtukufu wa Ramadhan ulivyokuwa na hadhi, ulivyokuwa na cheo, ulivyokuwa na heshima kubwa amama Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, idha dakhala Ramadhanu, pindi unapoingia mwezi wa Ramadhan, futihat abwabul jannati, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulliqat abwabu jahannama, na vile vile hufungwa milango ya moto, wa sulsilati shayatinu, na wale mashaitani wote wanatiwa kwenye korokoro na kizuizi cha Allah jalla fi'ala. Lengo ni nini? Lengo ni mimi na wewe tusipate vishawishi kwa kupitia sheitani, sheitani ambaye alichukua ahadi atanipoteza mimi na wewe. Allah akaamua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kumfungia huyu sheitani, lengo asipate nafasi ya kukushawishi wewe uweze kumuasi Allah jalla fi ula, na uifanye ibada yako ya kufunga na uzifanye ibada nyingine ndani ya mwezi wa Ramadhan ukiwa una utulivu na ukiwa una amani wakati unaifanya ibada kama ile. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 3277. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 528. Wa kaifa la nafrahu bi Ramadhana, na ni vipi mimi na wewe tusifurahie kwa kuingiliwa na mwezi wa Ramadhan? Wa ajru saumi, na malipo ya ibada ya kufunga, takafala Allahu bihi min baina al-a'mali, Mwenyezi Mungu ameamua yeye mwenyewe kusimamia malipo ya mfungaji kinyume na amali nyingine ambazo mwanadamu anazozifanya. Zile amali nyingine mwanadamu ambazo anazifanya, anazifanya yeye mwenyewe kwa ajili yake, na malipo moja kwa moja yanafahamika ya kwamba ukilifanya jambo fulani malipo yako ni kadha wa kadha.
Lakini ibada ya kufunga, Allah jalla fi ula, jukumu hili ameamua kulibeba yeye mwenyewe. Yeye ndio atakwenda kumlipa yule ambaye anayefunga kupitia ibada hiyo. Fathawabuhu la yataqayyadu bi'adadin muayyan, thawabu za yule ambaye kwamba ni mfungaji hakuna kiasi maalumu ya kwamba kimetengwa kwamba ukifunga utapata thawabu kadha wa kadha. Hakuna idadi maalumu ambayo imewekwa. Bali yu'ta ajrahu bighairi hisabin, bali malipo yake atapewa na Allah yule mwenye kufunga pasipokuwa na hisabu ya aina yoyote. Kwa nini tusifurahi kwa kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye amesema, qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, na hii ni hadithul qudusi, as-sawmu li wa ana ajizi bihi, funga ni yangu mimi na mimi nitamlipa yule ambaye anayefunga. Kuna kitu tunatakiwa tukifahamu. Ibada nyingi ambazo zipo mbele yetu tukizifanya huwa tunaonekana katika kuzifanya zile ibada. Leo ukiangalia jambo la kusali, huwa unaonekana msikitini ukisali, huyu bwana ni khamsu salawat, masha Allah. Leo ukitaka kwenda hija, kila mmoja anajua fulani msimu huu, mwaka huu ameenda haji. Ni ibada ambayo kwamba inafanya nini? Inaonekana ukiifanya. Lakini leo ukiamua kutoa zaka, kila mmoja anajua fulani mashaallah ametoa zaka. Lakini ukija katika ibada ya kufunga, pana siri kubwa baina yako wewe na Allah jalla fi ula. Yeye Allah ndiye anayejua ya kwamba wewe umefunga ama hukufunga. Leo kuna watu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan wanajumuika na Waislamu na waumini wengine kusali na kufanya ibada mbalimbali. Ukimwona amekaa pembeni mwako anavuta adhkari zake, anaomba dua zake, anapiga tasbihi zake, kwa mtazamo wako wewe unamdhania kheri ya kwamba huyo amefanya nini? Amefunga. Lakini kumbe wakati huo yeye hakufunga, amekuja salati dhuhuri tayari akiwa amepiga ugali wake na nyama, akiwa anateuka ameshiba, lakini akiingia ndani ya msikiti ni subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, wallahu akbar. Si utasema amefunga? Sasa nani anayejua ya kwamba huyo amefunga? Allah jalla fi'ala. Na ndiyo maana kuna siri Allah kusema asaumu li wa ana ajizi bihi, saumu ni yangu mimi na mimi nitamlipa yule mwenye kufunga. Lakini pia watakiwa ufahamu kwa nini amali zote mwanadamu anazozifanya zinakuwa ni zake yeye, lakini ibada ya kufunga Allah akasema ni yangu mimi na mimi nitamlipa anayefunga. Watakiwa ufahamu ya kwamba ibada hiyo ina malipo makubwa kupita ibada nyingine. Leo nitatoa mfano mdogo. Mfano, amekuja mtu mkubwa hapa, akaingia ndani ya msikiti, anatoa bahasha zile. Maana watu huwa pia wengine wanaomba Ramadhan kwa kupitia zile bahasha zinazotolewa. Wakati huo matajiri wanaingiwa na imani sana, na ndiyo sehemu ya lengo moja la kupewa ibada ya kufunga.
Kwa sababu kuna matajiri wengine hawajui kitu kinachoitwa shida, hawajui kitu kinachoitwa njaa. Yeye kila kitu yupo nacho, mashallah. Sasa Allah akaamua kuileta ni ibada ya kufunga. Yule tajiri ili aone yale maumivu na uchungu wa njaa ambao anaopitia nani? Masikini. Na ndiyo maana utaona matajiri wengi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imani zinafanya nini? Zinapanda. Ukienda kwake mashaallah, ukalia shida yoyote, hakupeleki kulia wala kushoto, anakwambia marhaban bik, karibu ndugu yangu, anakupa unachokihitaji. Baada dhalika unaondoka, hata ukaribu ukarudi mara tatu mara nne, kwa sababu imani iko wapi? Iko juu. Sasa mfano ameingia mtu hapa akawa anagawa zile bahasha zile, akagawa bahasha za pesa zile. Baada dhalika ikawa kuna bahasha zimebaki na watu wote wamepata, lakini wewe peke yako umesalia, hajakupa ile bahasha. Akakwambia wewe bahasha yako utachukua kwenye gari yangu, hizi hazikuhusu wewe. Kwa mtazamo wako wakati huo unajihisi vipi? Bila shaka kwa akili ya kibinadamu na kufikiria kwa haraka haraka utasema nini? Bila shaka hizi za kwao zilikuwa ni chache, hizi za kwangu ambazo nataka kupewa zitakuwa ni nyingi. Sasa angalia kwenye ibada ya kufunga, ibada zote zile ni kwa ajili yako wewe mwenyewe na malipo yanafahamika, yanajulikana. Lakini katika ibada ya kufunga Allah anasema hiyo ni yangu na mimi nitamlipa yule ambaye anayefunga. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7492, Muslim kaipokea kwa nambari 1151. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi An-Nasa'i, utaipata kwa nambari 2212.